Sasa leo
Mm.
nataka nikuoneshe uhalisia wangu, na leo nataka unijue jina langu.
Mm. Okay.
Ukiwa na shida na mimi ukinitaja tu basi nitakuwepo karibu na wewe na msaada nitakupa.
Mm. Mm.
Nikamwambia haina haja mimi kuvijua vitu kama hivyo, maana nimeshapigiwa simu kwamba kesho niko mahakamani, na wewe uliniambia kwamba nikienda mahakamani tu
Mm.
jua tayari na jela lazima niione.
Okay.
Akanambia ndio, mimi unaponiona hapa nina uwezo wa kwenda kule, lakini uwezo wa kuingia nitaingia, lakini sina uwezo wa kufanya chochote kile, na kutoka nitatoka.
Mm. Uwezo wa kuingia tu?
Anao na uwezo wa kutoka anao, lakini sio uwezo wa kwenda kufanya chochote kile kule ndani. Kwa hiyo inabidi mimi ndio niingie. Nikamwambia lakini nyewe uwezo wenu si mkubwa zaidi? Akanambia ndio, uwezo ni mkubwa, lakini sisi tuna mipaka yetu. Sio kama lazima tunapoingia sehemu huwa ni kufanya vitu. Sasa tukaenda kuingia kuangalia tu na kuondoka.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia umeniambia leo nitauona uhalisia wako.
Mhm.
Akanambia una moyo? Nikamwambia nao ndio. Nimeona mengi. Sasa la kwako hili sidhani kama nitaliogopa.
Mm.
Ndio maana wale viumbe waangalie tu wakiwa wamevaa ngozi ya binadamu.
Okay.
Usije ukajaribu kubaini kumuona live hivi yeye kama yeye.
Mm.
Bana ni viumbe wabaya sana. Kwanza hawafai hata. Kwanza ilisi kama vile amenipoteza akili fulani hivi kwanza, yani ile ya kuondoka katika mshangao kwamba niwe mtu jasiri nipate kumwangalia vizuri. Bana alikuwa kiumbe kimoja cha ajabu sana,
Mhm. Cha hatari.
cha hatari. Nikasema sasa huyu ndo anasema kwamba ananipenda mimi na nifanye naye mapenzi. Ndani kama dakika 5 akajirusha katika lile umbile la binadamu. Akanambia sikiliza na uikamate na uiweke akilini ninayokuambia.
Mm.
Yaani aliongea kama vile ka change sasa. Akanambia mimi jina langu naitwa Tatasi. Nikamwambia nani?
Mm.
Naitwa Tatasi.
Aha.
Nikamwambia hilo ni jina la wapi hilo, mbona ndo nalisikia kwako?
Mm.
Akanambia ndilo jina langu naitwa. Alafu pili, kule unakokwenda
Mm. Mm.
sero utakaopangiwa kuna mtu aliyefungwa kifungo cha maisha.
Okay.
Sasa ni mwaka wa 20 yuko mle.
Mm.
Jitahidi sana kwa usiku wa leo, maana utakapoenda kulala na yeye atakuwa amelala karibu yako.
Okay.
Jitahidi sana upate nyuzi ya kwenye nguo yake atakuwa kwa amevaa usiku wakati wa kulala.
Mm.
Nikamwambia hiyo nyuzi ya kwenye nguo mimi nitaipata vipi?
Mm.
Akanambia ndio mtihani ninaokupa na ndio hiyo nyuzi ndio msaada wako wewe. Bana nilitoka pale nimechoka. Niliondoka kuelekea polisi. Mwili wangu kwanza hauna nguvu. Yaani mtu naye enda enda tu.
Mhm. Mm.
Basi maana mimi nilikuwa nimeandaa wadhamini wangu. Tukawa tumefika pale polisi. Baada ya kufika jada likachukuliwa tukapelekwa pale mahakamani. Fika mahakamani pale nikasomewa shtaka langu.
Mm.
Kilichoniponza mimi nilikataa kwanza shtaka.
Mhm.
Basi nikaambiwa walete wadhamini, nikawa nimeleta wadhamini wangu. Lakini cha ajabu wadhamini kufika pale wanaambiwa kwamba barua zao vielelezo havijajitosheleza.
Mm.
Kwa hiyo natakiwa niende jela Alafu kesho nirudishwe.
Mm.
Nikasema kile kilichokuwa kinazungumzwa pale leo ndio nimekiona. Sikuwa na pingamizi wala sikuwa na hofu yoyote, maana tayari aliyekuwa ameshanitabiria kile kitu nilikuwa namwamini.
Mm. Mm.
Basi tukaenda tukakaa tukawekwa selo kule. Imefika ile jioni majira saa 9:30 likaja ile kalandinga, ingizwa mle, basi tukawa tumepelekwa Butimba. E bana kaka,
Mm.
kama una ndugu yako yuko jela
Ndio.
na unajua hana kosa, kama una uwezo jitahidi sana
Mm.
sana upate kumtoa.
Unamaanisha nini?
Bana, jela sio sehemu ya kwenda kukaa ise.
Okay.
Jela bana panahitaji uvumilivu sana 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 mpaka uje kuzoea kwa mtu wa hali ya kawaida. Bana, jela bana kufai,
Ni hatari.
ni hatari. Basi bana, ndio baada ya kufika mle jela, kitu cha kwanza kabisa tukaambiwa pangeni mistari hapo, tukapanga mistari.
Mm. Eh.
Tulipanga mistari,
Mm.
akaja yule askari magereza na karatasi akawa anasoma.
Mm.
Fulani fulani, kama ni mtu unarudi kesho mahakamani unasema.
Eh.
Basi alipofika kwangu mimi nikawa namwambia kesho narudi mahakamani.
Mm.
Basi tulipomaliza pale kuita majina yote, tukaambiwa bana, jela kila kitu ni ndio.
Jela kila kitu ni ndio.
Jela kila kitu watakuwa useme ndio.
Hata kama ni hapana.
Na hata kama ni hapana.
Mm.
Yaani jela hakuna neno la kuambiwa kitu kasema hapana. Basi tukavua viatu pale, tukavua viatu tukavikusanya sehemu moja, tukavua mikanda yote tukakusanya sehemu moja.
Aha. Mm.
Tukaambiwa sasa ukimaliza hapo unakimbia kwenda kule, unachuchumaa pale walipo wenzenu, kuna maaskari magereza wamekaa pale wengine na manyampala.
Eh.
Kwa wale wageni ambao tulikuwa tujui kabisa, tunafuata vitendo watu wanavyokuwa wanafanya.
Mm.
Bana, kile kitendo kilichofanyika pale, mimi kwangu kama ni udhalilishaji.
Mm. Ilikuwaje?
Japokuwa ni kwamba serikali inafanya wajibu wake, lakini
Mm.
uwezekani mtu unafika unavua nguo zako unabaki kama jinsi ulivyozaliwa.
Eh.
Mmechuchumaa.
Mm.
Fikiria umechuchumaa mbele ya mwanamume mwenzako kachuchumaa, na wewe umechuchumaa nyuma yake, nyuma yako penyewe kachuchumaa mtu mwingine.
Mhm.
Alafu mnaelekea sehemu moja kwamba mnaenda kupekuliwa.
Ehe.
Kwa hiyo ukifika pale kwa yule askari magereza, zile nguo zako unamkabidhi yeye, anaanza kuzipekua zile nguo zote, unachama mdomoni, ana ilungu fulani anaingiza mdomoni, anakuwa anakukagua kagua.
Mm. Lungu anaingiza mdomoni.
Ana lungu fulani anaingiza mdomoni, anakuwa anakuambia wako wawili.
Kila mmoja anakuwa na lungu lake. Ah, yaani namaanisha nyie watumiwa hapo mko wangapi? Mnaenda hapo.
Tuko wengi, lungu inatumika ni moja.
Na wote inaingizwa kwenye midomo ya watu tofauti.
Watu tofauti tofauti.
Aha.
Unachama ile lungu anaingiza, kama umeficha kitu unaambiwa nyanyua ulimi, toa ulimi nje.
Mm.
Bana, kilichokuja kunishangaza zaidi ni kwamba mtu unainama unapekuliwa kwenye matako.
Kuna unataka unapekwaje?
Anapekua, anaangalia kwamba kuna watu wanaingia mle wanaficha silaha kwenye matako.
Kwa hiyo anatumia mikono.
Anafanya kabisa, anatumia mikono yake, kavaa gloves, anafanya na kuangalia. Ni kitu ambacho kilinichosha sana mimi. Kwanza nione
Huo ni udhalilishaji.
mimi niliona kama vile ule ni udhalilishaji kwa kweli.
Sio kama uliona. Ila huo ni nini? Ni udhalilishaji ambao sasa kwa sababu kipindi hiki tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa mfano kuna mambo ambayo yanatakiwa yaachwe au yarekebishwe.
Ni kweli.
Serikali sio kwa ajili, hata kama mtu amekamatwa hatakiwi kuteswa na kufanya nini na kudhalilishwa.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ndio, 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 ndio.
Kwa mfano labda kwa mfano ukaguzi, kwa mfano katika airport watu wanakagua vitu vingi, madawa, si kuna mashine zipo.
Ndio, ndio.
Sasa kwa nini mashine au system za namna hiyo zisiingie kwenye magereza pia?
Tunakuwa wamefanya jambo bora sana.
Kwa sababu unajua mtu hata kama amepelekwa mule, kitendo cha kukaa mule tayari ni nini? Ni adhabu. Sasa hizi zingine zinakuwa nje ya nini?
Ni adhabu.
Nje ya ule utaratibu ambao unatakiwa, kwa sababu sheria haisemi kwamba mfungwa akishafungwa basi aanze kupigwa au kuteswa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Umeelewa?
Kweli.
Haya yanakuwa ni mambo mengine ambayo ya watendaji wa mule. Sasa hivi tunavyovizungumza, nafikiri watendaji au wasimamizi kwenye hizo nani, nafikiri wanavijua. Umeelewa eh?
Ni kweli.
Sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko.
Mimi niliona kitu kama
Inawezekana nao waliingia kwenye system wakavikuta. Sasa nao wakaamua wafanye nini? Labda waendeleze, lakini ni vitu ambavyo visivyofaa.
na kweli havifai.
Umeelewa eh?
Ule ni udhalilishaji.
Sasa kwa mfano kama mwanaume hivyo wanakufanyaje hivyo, eti ukaguzi gani sasa huo?
Ukaguzi uniona kwanza ni kitu cha ajabu sana. Kwanza ile kitendo cha mwanamume kusimama umechuchumaa huko uchi wa mnyama, umechuchumaa nyuma yako kasimama mwanamume, kachuchumaa mwanamume mwingine. Yaani nyote, yani kama vile niliona ni udhalilishaji wa hali ya juu. Alafu bado pale pale kufika tena kule mbele upekuaji wenyewe jinsi unavyopekuliwa bado ni udhalilishaji pia. Niliumia sana kitu kama kile.
Na sijui wanawake pia wanapekuliwa vipi kwenye magereza ya kike.
Na sema sikukaa sana, maana nilienda siku moja na ni kesho yake nitakuwa nirudi.
Sawa, ila serikali, na sio lazima serikali kuu iongee, nyinyi tu mliopo kwenye hizo system, kwa mfano mkuu wa magereza Tanzania na ambao mpo kwenye nafasi fulani kwenye hizo, hivyo ni vitu vya kurekebisha, ni vitu vya kuomba kama ni msaada kwenye ngazi ya juu, serikali waambie bana, imefika hatua hii, teknolojia imekuwa, tupeni vifaa, tuache kukagua kweli kwa stari hii ambayo inakuwa nini, sio nzuri.
Na kwa sio nzuri.
Kwa ni jambo la kuzungumza, usikae kwenye nafasi tu, yani ile, hem tuone mabadiliko basi ya elimu yako ambayo imekufanya uwepo pale. Usiwe msomi wa makaratasi mradi tu umepata ajira. Yani kuwa na akili nyingi, leta ubunifu, fanya huduma, hudumia watu vizuri kwenye kila sekta, sio tu magerezani, iwe ni sehemu yoyote ile. Ehe.
Basi nilipomaliza kupekuliwa pale, maana wale tuliochelewa kuingia pale tukawa tujala. Tukaambiwa ukitoka hapo unakimbia kunaenda kula. Kwa hiyo mtu unakuwa unakimbia huku unavaa nguo zako.
Unakimbia uko unavaa.
Unavaa zile nguo unawahi kwenda kwenye chakula, maana chakula chenyewe watu walikuwa wameshakula, wengine wameingia kulala. Basi wakati tunakimbia kwenda kule tukaambiwa haya, wale wote wageni mkifika hapa mnafika hapa mnakaa mnanyosha miguu. Mnakuja kupewa zawadi zenu hapa.
Mnapewa zawadi. Okay.
Basi wale wageni tulikuwa watu kama siku hiyo mle wafungwa wageni tulikuwa kama 11. Nilikuwa nakumbuka kuna mzee mmoja naye alikuwa ni sheshe pale, na yeye alikuwa na kisigana na yeye, tulijikuta tuko wote mle. Basi tukafika pale tukawa tumekaa kweli, mvaa nguo vizuri, tumekaa pale tumenyosha miguu. Ah bana, alikuja askari magereza mmoja alikuwa na rungu hilo. Tukaambia bana, haya kaeni tayari, mnataka zawadi? Tukaambia ndio, maana tumeambiwa tukae hapa tuna zawadi zetu sisi wageni. Ah bana, yule askari magereza anaanza kutupiga na lile lungu bana. Akuja kupiga kwenye magoti humu.
Anawapiga. Mmefanya nini sasa?
Ah, sasa tunamuuliza bwana, mbona unatupiga? Na tumeambiwa tunakuja kupewa zawadi. Ananiambia wapumbavu nyie, zawadi gani wakati mmekuja kumeza ugali wa jela? Tukaambia kaka, ndio sheria inasema hivyo kutupiga kwamba tunakuja kumeza ugali wa jela, kwani sisi tumependa kuja humu? Ananiambia hilo swali tunaenda kuwauliza nyumbani kwenu huko. Bado tulipigwa na lile lungu. Kile kitendo cha kupigwa na lile lungu afu unaambiwa nyanyuka nenda kale ugali. Bana, kwa kweli ile lungu ilikuwa imeweza kupigwa, uwezo wa kunyanyuka ukimbie ukachukua ule ugali pale bana, kwa kweli sikuweza. Nilishia kulia tu.
Aha.
Nililia sana kwa maumivu ndio kuwa nayo.
Na hapo hujafanya kitu.
Na hapo sijafanya kitu.
Ulikuwa ni wewe au wote, kila anayeingia?
Wote tulipigwa wote, yani wale wageni wote 11 wote. Maana tuliambiwa wageni wote kaeni hapa kuna zawadi zenu. Kumbe zawadi bana ni yule askari kuja kutupiga na ile lungu.
Huyo anayetoa maelekezo alikuwa ni nani?
Kuna nyampala mmoja ndo alituambia hivyo. Nyie wote
Konya para yupo kisheria mule.
na maana mle unaongoza na manyampala na watumiwa wote wa mle kuna manyampala ndio waongoza. Kwa hiyo mpaka kesi inakuja kufika huku juu, maana kwa manyampala kumefanyeje? Imeshindikana. Kwa hiyo nyampala baada ya kutuambia haya wafungu wale wageni wote kaeni hapa mnaletewa zawadi zenu.
Aha.
Ndio muda kidogo akaja sasa askari magereza huyo.
Ndio akamwambia mnakula chakula cha bure.
Basi tutakuja kumaliza ugali wa jela.
Ugali wa jela. Sasa ugali wa jela si unatoka serikalini. Sasa serikalini sisikia hata wewe pia ambaye umeenda humo ushalipia kodi serikali.
Bana
Ambao ugali si umetokana na wewe pia.
kiukweli yule bana alitupiga yale marungu. Basi yule shehe wangu yeye kila lungu anapiga kwenye goti safari mbili.
Mara mbili.
Kila goti inapigwa mara mbili na ile mara mbili. Kwa hiyo ile Ukimaliza kupigwa na anakuamsha, amka kimbia kale ugali. Sasa ile uweze kunyanyuka, usema unyanyuke ukimbie, yale maumivu yale. Yaani mtu anaishia kulia tu. Shehe wangu alikuwa anaishia tu kutaja jina la Mola wake. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Au huyo shembe ulikuwa naye huko?
Ndio kwa naye. Maana mimi nilipigwa lungu la goti moja, lilipigwa ile goti la pili, alipopiga ile lungu la kwanza la pili nikakinga mkono. Akaniambia nafuta. Akaanza tena kulipiga upya. Bana mpaka nakuja kutoka pale kwamba nende nikale, sikuweza hata kula. Sikuweza hata kula. Sasa mle jela kuna vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi zamani na wenyewe washaingia kumba wako mle kwa matukio. Waliponiona tu wakawa wamenijua. Kuna mmoja akaenda amechukua ugali kaukata kauficha kwenye nguo na maharage.
Okay.
Bana akameniletea ule ugali pale. Kaniambia bana nilificha ka ugali haka na maharage, maharage ndio maharage ya jela unavyoyaona hivi. Kwa kweli hata hamu ya kula mimi haikuwepo. Akaniambia kula ndugu yangu. Nilishakula tonge mbili tu za ule ugali. Pale nikauacha. Basi akamaliza ule ugali. Basi wakati nimekaa mle ndani na tafakari, maana tulifika pale tukasoma soma haraka haraka majina pale, walitolewa mahabusu wale walikuwa mahabusu mle wakatolewa, tukasoma soma majina, tukahesabiwa, tukaingizwa kwenye ile chumba kulala. Bana lichumba limoja tukawa nalala watu 50.
Chumba kimoja.
Chumba kimoja.
Okay.
Bana watu 50 waone tu kwa kuwataja kwa maneno. Watu wakiwa 50 bana ni watu wengi sana.
Ni wengi sana.
Wengi sana. Basi tukawa tumeingizwa mle ndani. Kufika mle ndani namo kuna sheria zao manyampala wanazo mle. Kuna mnyampala ambao ukiwa unaumwa anahusika na hicho kitengo cha kuumwa. Kuna nyampala ambao labda unataka kwenda kujisaidia yupo na yeye anahusika kwenye hicho kitengo. Yaani wapo manyampala aina mbalimbali wako mle.
Okay.
Basi nikaa tumeelekezwa kwa wale wageni manyampala wote. Basi tukawa tunaulizwa wageni nini kimetupeleka mle. Mimi nikaa nimesema bana mimi nilipata ajali, lakini ajali yangu nilipata kitambo sana. Lakini nashangaa kesi imekuja kuwa wakati huu, na wakati hapo tayari ajali yenyewe imeshapita miaka miwili nyuma. Jamaa akaambia pole sana. Sasa ajali imepita miaka miwili nyuma, kwani uliua? Nikamwambia hapana, sikuua. Basi tukawa tumeelekezwa pale. Tukawa tumeelekezwa na jinsi ya kulala. Bana jela watu mnalala mmebanana.
Mmebanana.
Jela ukitaka kugeuka bana utakuwa mwambie mwenzako ndugu yangu nataka nigeuke. Nalala kama vile unavyoviingiza hivi. Ina maana huyu akilala miguu yake kukunyoshea wewe mpaka umwambie angalau usinikanyage kwenye pua. Ukitaka kugeuka unamwambia mwenzako ndugu yangu amka nigeuke, mtu anaamka ndio unageuka. Basi mimi nikafika ni yule muda wa kulala. Mle kuna wengine wana kipindi cha kanisa, kuna wengine kuna muda wengine wana muda wa msikitini, kuna mtu anatoa dhanaa. Kwa hiyo ukijisikia kwenda kuswali unaswali mle mle. Basi mimi nikaa nimelala, nilikuwa nimelala chali.
Ndio.
Kimoyomoyo nikaa namuita yule jini anielekeze yule mtu. Basi nikaa nimemuita kimoyomoyo. Nikasikia ananiambia masikioni mwangu, kwa nini wakati ule unapata ile adhabu pale hukuniita nikusaidie? Nikamwambia wewe si ulisema uko pamoja na mimi? Sasa yule bwana alikuwa amekaa pembeni, akahisi labda nazungumza naye. Akaitika, akaniambia unanisemesha? Nikamwambia hapana kaka, na ya kwangu tu hapa yananisibu. Akanambia yule anayegawa maji ambao ni Nyampala yule, anaigawa maji humu, huyo ndo unahitaji upate nyuzi ya kwenye nguo aliyoivaa hiyo.
Okay.
Nikasema sasa nitaipata vipi hiyo nyuzi?
Akaniambia utaipata tu. Akaniambia unaona pale pojirundika wale wengi?
Mhm.
Nikamwambia ndio. Hapo ndipo atakapoenda. Pale panaruhusiwa kwenda kila mtu.
Mm.
Nadhani nguo yake unaiona. Na kweli ile nguo aliyokuwa amevaa yule bwana ni nguo ambayo ilikuwa imeshaishaisha.
Eh. Okay.
Basi maana jela mle bana, hela haina thamani ukiwa ndani ya jela.
Haina thamani.
Haina thamani. Chenye thamani jela bana ni sabuni na nguo
Eh.
na sigara
Na sigara kwa wavutaji.
kwa wavutaji. Ukiwa na sigara jela bana, wewe ni tajiri.
Eh.
Maana sigara moja unaweza kujikuta tunaiuza 2000.
Mhm.
Maana mle mtu analetewa hela, hana pa kuipeleka.
Eh, eh.
Kwa hiyo bana, mle jela kinachomata sabuni, nguo, sigara.
Mm.
Labda na chakula umempelekea ndugu yako.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo ukimpelekea ndugu yako hela, hamna unachokuwa unamsaidia.
Utakuwa
Hakuna unachomsaidia ukimpelekea hela.
au ukimpelekea hela.
Basi
Mm.
kweli pale bana, wale watu walikuwa wanacheza kamari za karata. Huyu anaweka sabuni, huyu anaweka sigara.
Eh.
Yaani mtu akiweka lundo la hela ni lundo la hela, ni ukuta kipande kimoja cha sabuni mtu kiweka 10,000.
Eh.
Nikasema sasa na maana hii hela humu kumbe haina thamani. Basi ndio yule bwana kweli akawa ameenda pale.
Eh.
Nikaa niko naye makini sana na nifanye kile ambacho nilichoagizwa, nisije nikakosea hata kidogo.
Sawa. Mm.
Basi yule bwana alipofika pale akajichanganya na yeye, akala masabuni yake pale, na mimi nikanyanyuka kwamba niende kuwa mtazamaji.
Mhm.
Basi nikaa naye sana Bennett yule bwana pale alipokuwa amekaa. Na kutokana na nguo yake jinsi alivyokuwa ameivaa ile, ilikuwa ni kazi nyepesi sana kutoa nyuzi moja wapo katikati ya zile nguo zake.
Mm. Eh.
Basi yule bwana amecheza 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 pale, ile katika anasimama, basi na mimi nikaa nimepeleka mkono wangu kwenye ile kaptula yake pale, nikaa nimenyofua kanyuzi kamoja, nikaa nimekaa nako.
Mm. Sawa.
Nikasikia masikioni mwangu yule jina ananiambia umekamilisha kazi. Akanambia kesho wanaporudisha wafungwa wengine na wewe pia utatoka.
Mm. Mm.
Lakini kesi yako mahakamani itaunguruma endapo wewe utakataa mashtaka yako.
Mm.
Na ukikubali mashtaka yako utapigwa faini na kesi ya ajali yako itakuwa imeisha.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa. Basi kweli kesho yake asubuhi tukaitwa wale ambao tulikuwa tunarudi mahakamani, tukawa tumeenda pale.
Mm.
Tukafika pale wengine tukapimwa urefu, tukaambiwa, tukaulizwa endapo labda ukatokea ukifariki nani na labda unatakia alisi mali zako. Mimi nikamwambia sasa mimi na mali gani za kulisi?
Mm.
Akaniambia kwani huna vitu wewe? Nikamwambia mama yangu atalisi. Akawa ameandika pale.
Mm.
Basi tukatoka tukapelekwa kule, tukaenda kukaguliwa kucha kama tumekata kucha. Kuna baadhi ya sehemu wanazingatia usafi.
Aha.
Basi ilipofika ile majira ya saa 3:30 tukapandishwa kwenye karandinga mle kwa kusoma majina.
Eh. Eh.
Basi tulipoishia mle kwenye karandinga likawa limefungwa, tukawa tumerudishwa mahakamani.
Mm.
Kufika kule mahakamani tukawa tumefikishwa mahabusu.
Sawa.
Tumefikishwa mahabusu pale mpaka ilipofikia ile time tulivyoitwa majina, tukawa nimeenda pale.
Mm.
Wadhamini wangu nikawakuta ni wale wale ambao nilikuwa nimewaandaa, ambao walikuja na vile vigezo wakasema kwamba havijakamilika.
Eh.
Lakini cha ajabu safari hii hakimu alipokuja kuviangalia akaona vimekamilika.
Mm.
Basi nikawa nimetoka kwa mzamana.
Ah, sawa.
Baada ya kutoka kwa mzamana nimefika nyumbani
Mm.
napoishi.
Mm.
Yeye jina akanambia tarehe ya kurudi mahakamani unatakuwa umeshahama hapa.
Mm.
Nikamwambia sasa hapa nitahamia wapi?
Okay.
Akanambia unatakiwa uhamie Busweru, sehemu moja hapa inaitwa Shibula.
Shibula. Aha.
Nikamwambia sasa huko mbona bado ni polini sana afu watu hawaishi huko.
Eh.
Akanambia kuna watu wanakaa, lakini nahitaji kwa sasa ukakae mazingira ya kujitenga peke yako.
Eh.
Na nikamwambia nitapata vipi huko nyumba? Akaniambia kuna nyumba iko huko, kuna mtu keshamaliza kujenga na anatafuta mpangaji. Nikamwambia sasa nitakutana naye vipi huyo mtu? Akaniambia huyo mtu utakutana naye tu. Siku ukienda mahakamani ndio siku utakapokutana na huyo mtu. Nikamwambia basi na hiki kikamba, akaniambia endelea kukaa nacho. Basi mimi nikaa nimeenda pale nimechukua maji, nikaa nimeenda nimeoga na watu wakawa wamenielekeza pale, amesema miosho fedha manini manini. Basi wakati nimerudi ndani nikashika simu kwamba nimpigie yule mzee. Nataka kumpigia yule mzee.
Yeah.
Yule jini akanambia kwa sasa huyo mzee hana kazi ya kukusaidia wewe.
Okay.
Subiri kwanza kesi yako ishe mahakamani. Basi huyo mzee kazi yake ya kufanya nimeshampa.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Basi nilikaa pale nyumbani hiyo siku ya kwanza, siku ya pili nikaa natoka natembea tembea. Siku ya tatu, maana mahakamani niliambiwa baada ya wiki.
Baada ya wiki.
Baada ya wiki ndo nirudi mahakamani.
Yeah.
Basi baada ya wiki kuisha hiyo, nikaa nimerudi mahakamani pale na wale wadhamini wangu. Kufika pale mahakamani nilipoitwa nikaingia, maana yule jini alikuwa ameshaniambia kabisa. Ananiambia ili kesi yako iwe nyepesi
Yeah.
unatakiwa ukubali.
Unatakiwa?
Nikubali kosa langu.
Yeah. Aha.
Kweli nikasomewa pale yale mashtaka yangu nikakubali. Basi yule hakimu akaniangalia, baadaye akajazajaza kwenye karatasi pale akaniambia kutokana kwamba umekubali makosa yako unatakiwa ulipe faini ya shilingi 60,000, maana ilikuwa ni makosa manne,
Yeah.
kila kosa ambalo ilikuwa nasimamia shilingi 15,000 15,000.
Okay.
Basi kwa sababu nilikuwa naonekana niko chini ya ulinzi baada ya kuitwa mle, ikabidi mdhamini wangu mmoja aende akalipie pale TRA, na benki iko pale, akaenda akalipia. Aliporudi na ile risiti tukawaonyesha wale mabwana, wakachukua wakatoa photocopy. Basi mimi nikawa nimeruhusiwa kuondoka. Wakati natoka nje ya mahakama
Yeah.
ndio nikamsikia yule bwana anazungumza.
Aha.
Tena alikuwa anaongea kwa simu.
Kwa simu.
Nimemaliza kujenga Buswelu lakini natafuta mpangaji akakae kule.
Aha.
Pale pale akili yangu ikaamka kwamba kile kilichokuwa kinazungumzwa na yule jini
Yeah.
ndio hiki. Pale pale masikini mwangu nikamsikia Titus anazungumza. Ndio huyo ndio alikuwa anakuambia unaweza kumfuata na ukamuelezea. Nikamwambia sasa hata kama nikienda kumuelezea sina pesa.
Okay.
Akanambia pesa unayo? Nikamwambia mimi sina hela aina yoyote hapa.
Yeah.
Akanambia pesa unayo. Tulibishana naye sana pale.
Yeah.
Mpaka ule bwana nikahisi kama vile anataka kustukia kitu hivi.
Yeah.
Akaniuliza bwana mdogo una shida gani? Mbona unazungumza mwenyewe? Nikamwambia hapana mzee. Najiuliza jinsi gani nakuja kukufika wewe, maana nimekusikia unazungumza kwamba unataka umeweza kujenga Buswelu, unatafuta mpangaji, alafu mimi mwenyewe hapa nilipo nina shida kukaa Buswelu.
Yeah.
Akanambia basi bana, mimi nina nyumba nimeweza kujenga kule ya vyumba viwili na sebule, natafuta mpangaji. Nikamwambia kwa hiyo mzee utanifanyia bei gani kila chumba pale? Akaniambia kama utachukua vyote viwili, sebule nitakupa free. Ila kila chumba utakuwa unanipa 10,000 10,000. Nikamwambia mzee sasa polini kweli huko nikupe chumba 10,000?
Okay.
Akaniambia kijana, sebule nakupa free, ila kama unataka chumba peke yake usitumie sebule utakuwa unanipa shilingi 8,000.
Okay.
Nikamwambia sawa mzee. Nimemkubalia sawa mzee. Yule jini maskini mwangu ananiambia mwambie utachukua vyote. Nikamwambia basi mzee nitachukua vyote nitakupa hiyo 20,000. Akaniambia basi nipe namba yako ya simu, mimi kesho nitakutafuta nje nikuonyeshe.
Okay.
Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaa nimetoka ile eneo la mahakamani pale, rudi mpaka nyumbani. Nimefika ndani nikamuuliza yule jini, sasa umekubali mimi nichukue kile chumba, hela sina?
Yeah.
Akanambia hela unayo. Anambia unakumbuka siku natoka Tarime? Nikamwambia ndio. Basi kuna hela ulihifadhi hapo.
Na mimi niliichukua siku hiyo na wewe ulikuta haipo.
Mhm.
Basi kweli kuja kufungua kwenye draw pale nikaikuta ile hela. Nikachukua ile pesa nikaa nimekaa nayo. Asubuhi kulipokucha nikampigia yule mzee nikamwambia, bana mzee, pana pesa imepatikana, kuona kupata vipi? Yule mzee akanambia, bana panda gari mpaka Buswelu Center utanikuta hapo. Nikamwambia sawa mzee. Kweli ile asubuhi mimi nikatoka pale nikapanda gari mpaka Buswelu Center. Kufika pale Buswelu Center nikamkuta yule mzee pale.
Ehe.
Nikamkuta yule mzee pale. Nilipomkuta yule mzee pale, nikamkuta yule mzee pale,
Mm.
tukachukua zile baskeli daladala zile.
Daladala.
Za baskeli.
Ehe.
Maana wakati huo zilikuwa hizi gari tunazoziona sasa hivi zinaenda Buswelu zilikuwa hazipo. Zilikuwa zinaishia Buswelu Center hapo.
Center. Okay.
Kwa hiyo kwenda kule hiyo mpaka kwenda Shibula hiyo mpaka uchukue zile baskeli zile. Basi tukachukua zile baskeli mpaka kule Shibula.
Mm.
Nikafika yule mzee akanionyesha ile nyumba. Basi mzee nikaa nimemlipa hela yake ya miezi 6.
Eh.
Nikamwambia mzee, mimi kesho nitahamia. Akaniambia ni wewe tu. Tukaenda pale akaonyesha kwa balozi na kwa mwenyekiti.
Eh.
Na akamwambia kabisa huyu ni mpangaji wangu atapanga hapo. Basi nikamwambia haina shida.
Mhm.
Kesho yake asubuhi mimi nikanyuka na vile vitu. Nikaelekea mpaka kule Buswelu. Nikafika mle ndani, nikapanga vile vitu.
Eh.
Maisha yakaanza.
Kuishi Buswelu.
Kuishi Buswelu. Nimekaa mle ndani hiyo siku ya kwanza nikaa mpaka majira ya saa 5:30. Nikamwita yule jini. Nikamwambia Titus, sasa mimi nahitaji kurudi kwenye kazi.
Mm.
Nitaishi maisha haya mpaka lini?
Okay.
Akanambia sasa ndio muda ule mzee kufanya kazi yako wewe.
Eh.
Nikamwambia yule mzee, akanambia ndio. Itabidi uondoke uende kwa yule mzee. Uende nako kanguo. Yule mzee anajua kazi yake ni ipi.
Okay.
Nikamwambia sawa. Basi kesho yake asubuhi nikafunga safari mimi ya kuondoka hapa kwenda Malampaka.
Okay.
Nikaenda mpaka kwa yule mzee pale. Nikafika yule mzee, naanza kumuelezea tu yule mzee, mzee akaniambia bana, kazi yako wewe nimeshaijua. Akanambia lakini sasa kijana wangu, mimi nataka nikusaidie zaidi ya hapo.
Eh.
Maana naona huyu kiumbe uliye naye anakusumbua sana.
Eh.
Japokuwa anakusaidia lakini mafanikio yake kwako wewe sio mazuri.
Eh.
Cha kufanya mimi nataka nikusaidie. Nikamwambia mzee, unanisaidieje? Yule mzee bana akachukua maji
Mm.
akaweka kwenye karai.
Akaweka?
Kwenye karai.
Eh.
Akanambia tazama humo. Nikatazama. Naona bahari. Naona miji imejengeka jengeka.
Eh.
Nikamwambia da, naona hii ni bahari. Na hii kuna miji imejengeka jengeka, ni wapi hapa mzee wangu?
Eh.
Akanambia sasa hapo ndio utakuwa uende. Nikamwambia niende mzee, hapa ni wapi? Akanambia kijana wangu, hapa ni Unguja.
Mm.
Hapa Unguja unatakiwa uende, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Yasini.
Mzee Yasin.
Mzee Yasini.
Mm.
Huyu mzee ni bingwa sana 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 wa haya mambo yanayokusumbua wewe.
Okay.
Na hata ukitaka akupe tiba ya kumuondoa huyo jina inayokusumbua inawezekana.
Eh. Mhm.
Nikaambia kweli mzee? Akanambia ndio. Kwa hiyo unafikaje huku?